Imekuwa ngumu, haijakuwa rahisi, lakini tumejituma. Sijui umeshinda score
Mbili.
2, lakini bado tunaendelea kujituma. Game zimebaki, niko sure tutawin. Challenge nasema ni tu makocha waache kukomboa, wanafunzi wacheze tu game, lakini sasa juu hatukuwa na evidence hatukuweza kuwatoa, lakini tumecheza, tumeng'ang'ana, wameshinda score 2 na tumekubali. Ni kuendelea tu kujituma, tutajituma at least to win. Naona result tukiingia.
Yetu ilikuwa iko sawa, lakini hapo kwa kipa tuliweka kamza fulani, lakini tuko na bidii ya kwenda mahali. Hizi games zimebaki zote we must win, na hasa players wangu wa mbele hao tujitume, ukipata chance hapo kwa goal unafunga, hapana gongonga chuma. So nasema tu tujikaze.
Hali imekuwa sawa, nashukuru kwa kucheza county games, game 1 and game 2. Game 1 tuliwin, game 2 tumeshindwa na 2 scores, lakini according to me vijana wamecheza sawa. Hiyo game imekuwa ngumu because kama wakicheza na the other opponent Mili Boys, hiyo pia ilikuwa ngumu. Wale tumecheza nao ni wagumu, wako na vijana watano. Mmoja alimaliza shule 2022 Sangalo, mwingine ni wa Chemosus, mwingine ni wa Cheptonon. Sasa hao wanasema wakimaliza game zao watu wanaweza tembea kwa any team wacheze nayo. One of their players alicommend hapo kwa table wakimoji na officials. So tumeandika, tuliplay under protest. Tumemaliza game, tumeandika appeal. So hiyo appeal iko kwa ofisi. I'm sure by tomorrow morning the appeal will have gone through na tuta proceed kwa quarters. Hiyo pool ingine ya quarters haiwezi kutupiga hata pool itato, hiyo pool C team itatoka number 1 haiwezi piga Bokoli Boys. So we are winning and we shall play semis and we can also play finals. Thank you.